Maxwel alisema that he wants to face Baba Shiba. What is your take on that?
They should not. Baba Shiba should not accept. Yeah.
Na akasema that ile mali yenye alikuwa nayo, akasema that ni ya James Whitney. Ati James Whitney ndiye alimsaidia kuinvest. So hakuna venye Baba Shiba anaweza claim anything from Maxwel at all, at all, at all.
We have the documents. We have whatever we have to show pale hivyo kwa court.
Yeah, but
We have everything. Mbona aseme ati James Whitney ndo alimsaidia?
hivyo ndivyo alisema.
James Whitney didn't invest anything. Maxwel himself killed the man. Angeinvest aje?
Stano didn't attend Steve's wedding. I was the MC. I think you can remember that one. Huh? She was, he was, sorry. He was taking care of vile Baba Shiba nini nini. Na tena unaona hizo shughuli. But kuna hii information uliniambia na nika put it to nika consider sana, although sijaipata vizuri. Stano told me that cartels were in the wedding. Akaniambia maybe inaweza kuwa ni Don Morgan amekuwa involved ama something like that. Huh? I managed to get the CCTV of what was happening there, but sijaweza kuipitia kabisa. But before niipate, I have heard that you have the footages, uko na hizo footages zote. As in, what is the progress? Because even Maxwel kwa show alisema that he was streaming the wedding wherever she was. Na kumbuke, na you can bear me witness, pale kwa gate hauko unaingia na kamera ama smart ama simu, sio?
Smartphone, yeah.
As in, kwa hizo footages za CCTV, what is the progress?
Okay, right now Maxwel is just threatening people left, right and center. Maxwel ameisha nguvu, alianguka nominations. There's nothing he can do. Unaona?
But alisema anasimama as an independent candidate.
It's okay, it's okay, acha asimame venye atasimama. Huyo ni kama, unajua Maxwel ni kama mlevi ameambiwa asimame na mguu moja hapo hivyo, definitely ataanguka, unaona? So I have everything. Hiyo story ya cartels, I was monitoring whatever was happening. Kama ulikuwa hapo hivyo kwa harusi na huku ni notice, sorry, but I was monitoring whatever was happening na hakuna any bad thing that happened. Hakuna. Sina kwambia from the beginning venye Sharon alikuja, I tried to see, like I laid the points, nikajaribu kuangalia any loopholes, any bad thing that might happen, but sikuona. That's why sijakuwa so worked up, unaona? Nilikuwa laid back because I knew that hakuna kitu mbaya ita happen. Kama ni mbaya si mbaya ile sana, unaona?
Kwanza kitu inatusumbua madam,
Na in as much as nimekuwa laid back, si ati sijawahi onekana. Of course kwa kamera tu ndo mjakuwa mkiniona, but
but kwa job unafanya kazi chini ya maji.
kazi lazima.
Unajua kitu moja ndio nikuulize hiyo swali. Maxwel alikuja kwa show yangu akasema, even kwa Stano akaenda akasema that he was streaming the wedding akiwa tu kwenye alikuwa. Mimi nikashindwa, kamera zilipita as in how kulienda aje? Hiyo kitu inanisumbua kichwa sana madam.
The only video yenye iko hapo is the footage and the photos of the final and the photos after the wedding, after exchanging vows.
Yeah.
Hakuna anything else. Yeah.
Na unafikiria cartels waliingilia wapi?
Footage. Of course unajua cartel akuji kama ameandikwa hapa hivi I'm the cartel, unaona? Na siwezi kuwa najua ma cartels wote. But
But Stano alisema aliona Don Morgan. We are suspecting he might be the one.
yeah, in the footage ako, but hangekaribia. Hakuna time alikaribia, because I remember I went and checked on the footage, nikarudi kurudi kwa hiyo wedding. When I spotted him, nilikuwa na monitor sana. Venye nilimspot, kwanza kitu ya kwanza nilifanya, I did a security check on him.
By the way, hata kamera zilitoka wapi? Guy. Hiyo kitu inanichanganya.
Ndo nakwambia I did a security check on him na nikaangalia nikapata hakuwa na kitu yoyote. Na watu wenye walikuwa na frisk kwa gate walifanya kazi yao vizuri sana. The only camera that was there ni the CCTV footage. Na haijaweza kuaccessiwa na the cartels. Yeah.
So Maxwel anaweza kuwa anatupatia stori zake ama
Yeah, more like it. Ana try kujifanya venye ni strong, but in real sense he's not.
watu wanasema ameisha, amekonda kabisa.
But guys, maze tumekuwa tumeachieve vitu mingi pale hivyo. Tumeachieve the shamba as madam has said. But kitu inatusumbua sasa ni is where is Sharon? Where is Sharon? Hiyo kitu by the way inazunguka inazunguka inazunguka. But by the way, madam, watu wanafikiria it is because she exposed the hideout of Baba Shiba. Umenipata? So that might be the 100% cause ya hiyo story yote ku happen pale hivyo, of which inachanganya na inasumbua sana. But Max, Sharon, if by any chance uweze kutufikia ama utusikie somewhere else, just maze make sure that umetufikia, just contact to have them. Make sure hata kama ni mimi, anybody, just make sure umefika pale hivyo. Madam Akenga, Maxwel alisema that he wants to face Baba Shiba. What is your take on that?
They should not. Baba Shiba should not accept. Yeah.
Na akasema that ile mali yenye alikuwa nayo, akasema that ni ya James Whitney. Ati James Whitney ndiye alimsaidia kuinvest. So hakuna venye Baba Shiba anaweza claim anything from Maxwel at all, at all, at all.
We have the documents. We have whatever we have to show pale hivyo kwa court.
Yeah, but
We have everything. Mbona aseme ati James Whitney ndo alimsaidia?
hivyo ndivyo alisema.
James Whitney didn't invest anything. Maxwel himself killed the man. Angeinvest aje?
Unajua alisema that James Whitney alimpatia pesa ya investment to get hiyo mali yote yenye ako nayo. But he even threatened Baba Shiba, akasema, even you guys can bear me witness if you watched Stano and Baba Shiba, that is what they said, that hakuna something he owns to Baba Shiba. But now my question is, Baba Shiba is awake. He's doing his best. Maxwel is out there. What are we going to do? Na umesikia mali Maxwel alisema asiitishwe anything. Na I think that is why alienda kutafuta Stano akamwambia live on camera that mali yake ni yake ya kuinvest from James Whitney, not Baba Shiba.
Okay, whatever Maxwel will say, whatever Maxwel will do, what the best thing for us to do is not to run to conclusion. Let's not air everything. Let's not air out everything, not unless ikuwe isha happen. Tumeona progress, tumeona ishakuwa achieved. That is when we can talk about it. Unaona? About the properties za Baba Shiba, definitely zitarudi.
Let me ask you something. Do you think Maxwel anataka kuleta a very big thing? Do you think he's cooking something big according to the look of things?
Hata kama ana cook, haita progress. Yeah.
Because hiyo kitu inasumbua sana.
Whatever ana cook, itaungua. Yeah.
So about the property, what is utawasaidia aje? How are you going to help Baba Shiba, the family, everything? Because Baba Shiba sahi, as you can, you know, guys, you guys can know, he's not that, hajarudi to that state ya that memory kurudi kabisa kabisa kabisa. But my big question is, what will happen next? Sisi wenyewe guys, we don't know unless we wait and see. Umesikia Madam DC yeye anasema that pia hajui, but sasa sisi our eyes are on you, so it is you to go on ground. Na by the way, watu pale hivyo walikuwa wananiuliza uko wapi. You are so silent, silent, silent. I don't know where you have been, but let me tell you guys, she's working day in and out. That one I can witness because mimi mwenyewe amekuwa akinipatia tu story pale hivyo. Kwanza ya shamba, hiyo ndio ilikuwa the best achievement kufikia pale hivyo. About the cartels, we don't know nani alikuwa pale hivyo. We got no idea. But madam, before we almost reach the end of the show, I want to ask you something. Maxwel amefanya hizo stuff zote. Do you think huyu James White ni venye Maxwel anasemanga alimuua anaweza kuwa uhai? Kama Baba Shiba amepatikana after 23 years, do you think anaweza kuwa maybe Maxwel alikuja akatuchanganya akili tusijue ukweli?
Okay, in the case of James Whitney,
Juu Maxwel alikuja akatuconvince Baba Shiba is normal, right? Na tukaamini sisi wote wote wote, isipokuwa ni Sharon na tungejua, si ni ukweli?
unfortunately hakuna siri ya watu wawili ama zaidi, so okay, concerning James Whitney's case, kuna leads. I'm just working on it and then I'll get back to you. Yeah, that's all I can tell you.
Because watu wanakuja wanasema wana suspect bali hivyo. Hata niliona pale kwa comment section wanasema basi kama Baba Shiba amepatikana, I think everything is possible. We don't know. Sisi we ourselves tunajua that Max, nani James Whitney It's normal, right? But hatujui. If you have even any information, please just give the people, give out that information, because nilisema that kuwork peke yako, as in ku work as a team ni kitu ya maana, sio? So Baba Shiba, we just wish him all the best wherever he is. Shiba in the family. But then umepatana Shiba?
Yeah. I actually after wedding tulipatana pale hivyo kwa party. Honestly, I was so happy.
Kwanza watu wanasema uko na moves.
Nakwambia I decided to look good for this day because
You got moves.
ni kujaribu.
Hakuna mtu udazi kweli anasema anajua. Kila mtu ni kujaribu, ni kujaribu, ni kujaribu.
Like I really wanted, I was really looking forward to this day that nilianza venye nilisikia like the big day will happen. Niliamua, let me set aside whatever I wanted to do. Let me set aside whatever was supposed to happen on that day. From 5 a.m. nilikuwa nimeamka na ngoja tu hiyo siku happen. And I'm so so thankful.
Hapo hapo. Watu wanasema nifanye ile kitu. Why are you surprised?
Like ufanye ile kitu, what? What are you talking about?
Madam Akenga shikanisha dot. Guys, simwambie Madam Akenga afanye ashikanishe dot bana. Director, what do you think? Huh? Are you not getting anything?
No.
Tuko pale kwa wedding party, I asked you something but hukunijibu. Sasa,
Okay. Aha. Hakuna kitu nafanya.
Just be ongea bwana, tunataka kukusikia.
Yeah, hakuna kitu nafanya. Umesema nifanye ile kitu. No, I'm not doing it.
But you're getting the point of what I'm talking about.
I think I have a clue, but I'm not sure. Okay, let me just work. Let me work on the case.
Eh?
Yeah.
Ushaikula fare?
Nikule fare aje na
Juu hii inaonekana ni kama sasa fare imekuliwa.
nakula aje fare na hata sijatumiwa in the first place.
Guys, niambieni hapo kwa comment section what should I do? Because ashikanishe dot, huh? Ashikanishe dot. So madam, fungua roho.
Nifungue roho kuhusu nini?
Hiyo kama ushikanishi, I'll tell you later.
When it's work, it's work. When it's time for personal life, it's personal life. I don't expose my life hapo hivyo nje. If it's kama unataka kuona Akenga, ndo huyo Akenga umemuona vizuri, umeona venye yako, but when it comes to involving any member of my family ama any person close to me, that's a no go zone. No, I can't.
What about your life?
It's private.
I'm not saying that life of whatever you're thinking. I mean, guys, I don't have to say something else because kimeumana. Guys, make sure that you subscribe, like, comment and share. Shikanisha dots maze, ziweka hapo hivyo kwa comment section. Madam Akenga, sijui nikwambie nini, but life has to move on. Eh?
Kwani ilikuwa imestop? Come on, life has been moving ever since we were born.
Lakini let us hope all will be okay.
Everything is fine.
I hope all will be okay.
There's nothing to worry about.
So guys, maze, that is Madam Akenga. At least now we have a good ear to amekisha the ear akasema that everything is going to be okay. And about Sharon, the issue of stuff, nilikwambia that hiyo ni kitu alifanya mpaka mimi nikafeel maze, I deserve it, huh? But I mean, I deserve it. I deserve that happiness, huh? Yeah. So guys, maze, thank you so much for your time. Madam Akenga, do you have something to say before the end the show?
I just want to thank you so, so, so very much, dear viewer. Thank you for your support. Thank you for your love. God bless you.
Umesikia from the horse's mouth. So guys, maze, thank you so much for joining my live show. Thank you for everything. Maze, I always, always appreciate. So guys, maze, let us meet. Let us meet on the next episode. Asanteni.